Naam, hii leo KTN leo Jumamosi tumetembelea eneo la Ayani Kibera hapa jijini Nairobi kujadili swala la waajiri na wasichana wao wa kazi. Kina dada, hamjambo?
Hatujambo.
Habari za Ayani? Asante, shukran. Asante. Naam, mtazamaji, je, huyo msaidizi wako hapo nyumbani unamchukulia vipi? Unamchukulia kama binadamu au kama mnyama? Wakati wa chakula anakula wapi? Wakati wa kulala analala wapi? Je, unambagua? Na je, nani anayesimamia kazi zako za nyumbani ikiwa haupo?
Wakati uko pale nyumbani hauchukuliwi kama binadamu. Wale watu wanakunyanyasa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu unapata ya kwamba zile masaa mliagana za kufanya kazi, hautafanya hiyo kazi mpaka wakati huo. Kuna masaa mengine yataongezeka. Haya masaa yenye yataongezeka, labda wametoka wameenda nje. Sasa wewe kama yule mwenye aliwachwa pale nyumbani, inabidi uwangoje, wasubiri, wapashe kama ni kupasha chakula.
Kuna wengine wanakatazwa chakula. Kuna wengine hata choo. Hufai kuenda choo yenye mwenye employer wako anaenda.
Uliagana na yeye eti siku ya Saturday inatakikana ufanye nini? Upate off, kwa sababu unatakikana hata wewe pia uende uone watoto wako nyumbani, kwa sababu uko na watoto. Ikifika hiyo Saturday atakwambia hutapata nafasi ya kwenda kuona watoto wako. Utakikana wewe mtu kama wewe unafanya kazi, ukae chini uone TV, hata news tu peke yake. Huna nafasi ya kuona news. Na hata ukuwe umebaki tu kwa nyumba, sasa umemaliza kazi yako umepumzika. Hatakikana ukuwe hapa kwa sitting room hata upumzike. Mara nyingi sana ukiwa hapo kwa ni atakwambia atakata mshahara yako kwa sababu umekaa unaona TV. Saa zingine atakukumbusha ingefaa ufanye hii kazi. Umejua hizo kazi ni zako, unafaa wewe ndio upange juu wewe ndio unafanya hizo kazi.
Kama hujapasa manguo zote, mwenye atakupatia pesa atakuwa akikata pesa siku fulani au kumaliza kupasa manguo zote. Na pia anataka ukitoka manguo usiwache pale ulizianika. Unaweka kwa nyumba, hata kama hazijakauka unaleta karibu. Zikiibiwa atasema ni wewe ndio umeenda na nguo. Wakati unatoka itaangaliwa umebeba nini ndani, ama umeiba chakula yangu kwa fridge, umebeba manguo fulani.
Ni jambo gani ambalo napeleka wafanyikazi ama wasichana nyumbani kwanza kwa mistreat watoto?
Mara nyingi unapata watoto wanatukana wafanyikazi, wanawaambia mambo mabaya. Na hata wafanyikazi unapata saa zingine ni wamama wale wako na watoto, wanasikiaje wakati mtoto na watusi? Ni jambo ingine mbaya. Saa zingine unapata wewe kama mzazi umesimama hapo, mtoto anajibizana na mfanyikazi, lakini husemi kitu. Kwa hivyo hata sisi wamama saa zingine tunachangia wafanyikazi kuwachapa watoto na kuwafanyia mabaya.
Ukweli ni kwamba hasira huwa na binadamu yeyote lazima akasirike, si ndio? Wakati utakaponiacha na ule mtoto, unafikiria wakati umenifanyia haya mambo yote, nami nimebaki na ule mtoto pale, lazima akili yangu itakuja na iseme sasa wale ninaowashughulikia hawaoni kama mimi ni binadamu, na mtoto wao ndio huyu hapa, pia yeye ndio mwingine anakupea kichwa.
Kama mwajiri wako anakutongoza, unastahili kumwambia mama mwenye nyumba?
Hapo pia unaweza sumbuliwa, na ukikataa obvious utakuwa sacked. Juu atakuwa anakutaka kwa force. Ukiambia mwenye kazi mama, hata amini unasema ukwe, yeye ataamini bwana yake, atasema wewe ndio unamtaka.
Sisi wamama ndio tunachangia. Ukiacha mfanyikazi achukue responsibility zako zote, tuseme house girl anakutandikia kitanda, house girl anakuoshea nguo, house girl ndiye amejua kona zote za nyumba zako. Bwana akitaka shati unauliza, "Hey Monica ama nani? Shati ya mzee iko wapi?" Yeye ndiye analeta shati anampatia hapo kwa mlango ya bedroom. Bwana akitaka kwenda kuoga, Monica, so and so, beba maji upeleke bathroom. Saa hizo mzee wako amefunga towel. Unaona? Bwana atakuwa na interest na huyu msichana. Kwanza anaona kama responsibility za bibi yake zimechukuliwa na house girl. And the reason as to why you got married, umeoleka is to take these responsibilities zenye unampatia house girl.
Je, unapomwajiri msichana wa kazi, ni mambo gani ambayo atakikana uiangalie wewe kama mwajiri?
Ni vizuri angalie traditional beliefs za huyu msichana, background yake, yeah, and even medical background it's also very important.
Na je, wa kulaumiwa ni nani?
Lazima sisi kama wanawake to change mentality yetu, yeah? And then tusipeane responsibility zetu zote kwa house girl. Vitu kama kutandika kitanda yako, kuosha nguo za ndani za mzee, kupigia mzee nguo pasi. Unaona hizi small small things zinafanya mzee a feel huyu ni bibi yangu.
Wakati unaponiacha, umeacha hii mlango wako wazi. Ijapokuwa kuna zile nyumba, zile majumba zenye utaacha umefunga, si ndio? Kulingana na we mwenyewe. Lakini sasa wakati unaponiacha hapa tangu asubuhi hadi jioni, si inamaanisha kuna hakika kwamba uko na ule uaminifu, umeniamini kwamba ninaweza kukaa kwa hii nyumba yako na nitunze hii nyumba yako vizuri. Kwani sasa inafika mahali ninakuwa kama nimetengwa, mi niko kando, we uko kando na familia yako.